Nifa. Ndo nini sasa?
Nini bwana, kwani niache?
Ah, bana. Usiwe hivyo. Kwa hiyo bado unaniogopa mpaka sasa hivi?
Yaani umeondoka muda wote, umeniacha mimi na njaa.
Najua, lakini usiwe hivyo basi. Nunua basi.
Kwani ulikuwa hujui kama umeacha mwanamke ndani?
Najua. Lakini hebu niangalie kwanza. Mbona unakuwa hivyo? Unajua kabisa kwamba mimi napenda sana kuangalia tabasamu lako. Alafu pia sura yako inanikosha. Yaani inanifanya mimi najienjoy, najikuta mimi ndo mwanaume pekee kwenye hii dunia.
Sasa kwa nini uondoke hapo? Unajua kabisa mimi sijali.
Ah, alafu unajua nini? Ukiwa mtu wa kununa hata upendezei.
Ndoa yangu
Alafu napenda sana tabasamu lako eh.
ndoa yangu mimi nani elemea,
Hivi shangazi kina Teddy kina Eki hivi wapo?
Valibao vabita kwiye. Valibao pa kijiji nkukulongela vilima siluwani. Ndoya mwaka jana vakapatia magunia 30 nkukulongela kagunda kadodo.
We, sio chuma ulete sasa wewe mshamba dogo tu nani 30.
Mpaka Na tubake tu hiyo salo ila ivachume ulete. Padodo ela nkulongela gunia 30. Nake papa pate na maharage gunia 15.
Basi kilimo nyumbani itakuwa kina faida.
Wewe ongea tu hivyo hivyo, lakini shida sote wanapata mwanangu.
Sasa kama mtu analima kidogo tu anapata gunia 30, shangazi, si itakuwa wana faida hata. Mke wangu. Tupo sisi tunapiga piga story na shangazi hapa bwana.
Naona mnaongea cha kwenu nyinyi.
Hamna. Tuko tunaongelea tu masuala ya kulima lima, si unajua huko nyumbani mashamba mashamba huko nini mambo mengi. Kwa hiyo nikawa nasema shangazi, na sisi tukipata hela tukalime.
Ndio upambanie hizo hela za kwenda kulimia.
Haina shida, mimi nitafanya tu michongo michongo hivi. Tutaenda kulima. Hivi shangazi. Taenda tutalima shamba huko shangazi, tukisimamia hilo mwaka mmoja leo sisi tukivuna huko. Vitunguu tunatoka nyumbani ujue Iringa.
Utaenda kulima na mkeo? Au yupo mwingine?
Ah, hamna, huyu mimi sinaondoka tu na nani na Jaden afu tunamwacha nyumbani. Eti mke wangu wewe si hauwezi kulima.
Iko sicho kilichonileta hapa. Maana naona tayari sijui oh mke huyo au mwingine. Hatupo kwenye mdahalo hapa.
Mke wangu nao malizaji maneno. Basi mke wangu hata siku moja moja mchekage basi na familia.
Sio shangazi ndio alonianza. Nimekuja hapa nina furaha zangu mwenyewe. Sina hata kisilani. Lakini naweza kuambiwa sijui oh mwanamke huyo sijui mwingine. Maana yake nini sasa? Ila basi sicho kilichonileta hapa. Naomba mnisikilize. Mimi bwana, huu mtaa nimeshauchoka.
Yaani unanifanya na enjoy sana kwenye hii dunia. Najihisi ni mwanaume pekee niliyefika kwenye mnara wa Babeli.
Kweli?
Yeah. Hasa uamini nini wakati mimi ndo maji halisi yaliyotama na hayana mahali pa kwenda. Wewe tu ndo uamue unibwage ama unionyeshe njia ya kwenda.
Una maneno mazuri lakini mimi sikuamini. Naogopa.
Hapana, mimi sijawahi kuwa mwongo. Siku zote kwa mwanamke mzuri kama wewe sitamani kuishia hapa. Natamani tuzeke wote. Yaani safari hii isiishie hapa tu, hadi mbinguni pia tufike wote.
Kama unataka nikusamehe leo, nataka unitoe out, nimechoka kukaa ndani.
Kama ulikuwepo kwenye akili yangu, na mimi nilikuwa nawaza hivyo hivyo.
Kwani unataka kunitoa out?
Yeah.
Mabadiliko yako.
Oh, surprise.
Choka. Hapa kama hivyo kodi imeisha. Kwa hiyo nina mpango wa kwenda kuhamia mtaa mwingine. Ila sasa huko ambapo napohamia nahitaji nihamie mimi na familia yangu tu.
Sasa sisi familia yetu sisi wote ni familia moja. Tunaondoka tu mimi na shangazi yangu na Jade ni mwanangu na wewe mke wangu. Tunahama, hilo mbona halina shida, ila tu imekuwa ghafla sana kwa sababu ya bado tupo tupo.
Hebu kwanza. Kwani hapa mnataka kuhama kunikimbia mimi au mbona sielewi? Manake hii mada inakuelekea sijaelewa. Familia yako kama ipi?
Kabla nikujibu hapo. Ninapomaanisha mimi na familia yangu ni mimi, mume wangu na mtoto wangu tu. Basi. Hii nyumba ipo na vitu vyote humu ndani bado vipo. Kwa hiyo shangazi, kama bado unataka kuendelea kukaa na sisi huku mjini, nyumba hii hapa na kuachia kila kitu humu ndani. Lipia kodi uishi humu ndani. Lakini ninapohamia mimi nahitaji kuishi na familia yangu.
Usichokijua ulipo nipo. Sitoki. Yaani siachani na nyie. Mtakapohamia nipo na nyie. Nibaki hapa mie nilikuja kwa nani? Si nilikuja kwa mwanangu. Iweje leo mniache mimi nibaki kwenye hii nyumba alafu nini?
Shangazi. Tulia basi, mimi nitaongea naye.
Wewe mbona king'ang'a wewe?
Mke wangu jamani, hapa hatugombani. Na nyie mimi naanza kusuluhisha ugomvi kila muda, hapa hatugombani. Hapa tumeshaongea, basi mengine mimi nayo tutaongea ndani mke wangu. Shangazi. Basi mimi nadhani nitakuletea mrejesho. Itakapokuwa mimi nitakwambia shangazi yangu.
Sawa, lakini uelewa kuti adena nene sindihega. Yaani po uhele veve na nene pendi libao. Siwezekana nene mundileke ipa neke nyenye mvite mkapangu kuungi kwa nini? Ina maana nabe ukundi bila ndeyuo.
Hamna shangazi, sio hivyo.
Upulike. Nene ndi nyoko, la sivyo nitakupa lazi.
Nini? Naona mshaanza kunitukana, si ndio eh?
Mimi hapa na msinani bana. Twende tukaongee ndani.
Nataka strawberry mix vanilla.
Sasa mbona ufungue? Changamka basi. Afu wewe mwenyewe ndio umeniambia kwamba unataka utoke out. Afu mbona unazembea zembea? Shida ni? Hapa.
Asante baby.
Tamu. Mbona uongei chochote? Haujaipenda? Hebu changamka basi kipenzi changu. Mbona unakuwa hivyo? Nimeshakwambia kila kitu kitakuwa sawa. Nitahakikisha utaipata hii furaha mpaka milele. Yaani kifupi tu. Yaani umenivutia sana. Wewe ni mwanamke mrembo sana. Sijapata kuona. Yaani katika mizunguko yangu yote ila kwako nimetua. Hivyo basi sidhani kama bado una mashaka na mimi. Mimi naona kwenye hili unapaswa kuniamini kwa sababu sitofanya makosa yoyote tena. Kuhakikishia kwamba nitakupenda zaidi na sitoishia hapa tu. Sitohakikisha chochote kibaya kikupate nikiwa niko hai.
Ondoka.
Nifa, mbona haraka? Haujapenda mazingira?
Hapana. Ondoka.
Lakini mbona unakuwa hivyo?
Ndoa yangu mimi inanielemea. Ndoa yangu mimi inanielemea. Moyo wangu umechoka, sijui nianzie wapi. Nabeba kimya changu na macho yamejaa maji.